Naam, karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kusalia papo hapo na kuchagua taarifa za Mbiu ya KTN. Tukiendelea, kamishna wa eneo la Pwani John Elungata amewakumbusha wananchi kuhusu umuhimu wa kutilia maanani masharti yaliyowekwa ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya korona. Elungata amesema kwamba maafisa wa polisi wataendelea kuhakikisha kwamba masharti yanafuatwa kikamilifu ili kuokoa maisha.
So utatoa 40 hapa.
As we speak, right from the start of last year until now, we have donated over 600,000 liters of sanitizer. And we've done it all over the country. Now Mombasa is for our first time. Not first time, we've been doing it also with Mombasa Cement here. They've been doing it on our behalf. They've been collecting from us. And we have now done it ourselves here with the regional office. And all I will say, may God help us, God be with us, for us to overcome this pandemic.
Anybody traveling into Mombasa or into the coastal region should know that those protocols are being observed, and if you flout them, the law will catch up with you. And we want to be very serious about it. We do not want the coast region to get back to where it was last year this time. We want to remain at the lowest end of that trajectory.
Mvutano unaendelea kushuhudiwa kati ya wafanyikazi wa bunge la kaunti ya Makueni na wawakilishi wa wadi za kaunti hiyo kutokana na kucheleweshwa kwa mishahara yao pamoja na marupurupu yao kwa miezi kadhaa sasa. Wafanyikazi hao wametishia kumwondoa mwanachama wa kamati ya fedha ya kaunti hiyo kutokana na kile ambacho wanadai kwamba anatumiwa kisiasa. Wawakilishi wadi hao wanadai hatua hiyo imechukuliwa ili kuadhibu kutokana na msimamo wao wa kisiasa. Kwa upande wake, gavana wa Makueni Kivutha Kibwana amesema wawakilishi hao walijichimbia kaburi wenyewe kwa kujiwekea kiasi kikubwa cha marupurupu.
Hizo allowances za County Assembly tuliuliza tuonyeshwe zinalipwa akina nani, kwa sababu tunajua kwamba nominated MCAs hawalipwi pesa zile Salaries and Remuneration Commission imesema walipwe. Na tena tunajua kwamba kuna watu wanaenda safari za chama kama kwenda Arusha na wanataka walipwe.
Suluhu hupatikana watu wakikaa pamoja na kujua nani anadanganya mwingine. So tumekuja hapa consultative meeting kujua vile baba yetu anaendelea na anaendelea vizuri, na tumezungumza mambo ya muhimu sana, na ametuonyesha hata njia vile tunaweza ongea na Cooperative Bank mambo fulani, na hata allowance yamekuwa akitusaidia sana. Ukweli tumekuwa tunalipwa hata wakati ni kubaya.
As a county assembly, we have not been able to receive funds in our accounts, and it has been the argument from the executive side of the county government has been the county government has not been receiving money, and we are aware as a county assembly and from the position of leadership and members of the county assembly, that the county government has been receiving money from the National Treasury right from August last year. And just to give an example of right from January this year, the county government has been able on January to receive approximately 752 million. On February, we were able to receive 335 million. On March, we were able again to receive approximately 629 million. And on Thursday, approximately 20 counties were able to receive funds, and Makueni was not one of them. We could not receive funds because we have not been able to spend the previous disbursement that were given by the National Treasury.
Naona gavana anajaribu kuvunja sheria za katiba ya Kenya kwamba kila mtu akifanya kazi apewe mshahara. Wamama walishe watoto wao. Tunangojea kufungua mashule, wamama hawana mshahara, wanapeleka watoto mashule, watapeleka na nini?
Wanafunzi ambao wamekuwa wakitembea mwendo wa zaidi ya kilomita 20 kwenda shuleni katika kijiji cha Nachola Samburu Kaskazini watapata afueni. Hii ni kutokana na mipango iliyopo ya kujengwa kwa shule ya kwanza ya sekondari katika kijiji hicho. Hatua hiyo imeafikiwa kutokana na juhudi za serikali kuu kupitia fedha za ustawi wa maeneo bunge. Wanafunzi hao, wengi wao wakiwa katika eneo hilo, wanadai kwamba kuhatarisha maisha yao kila wanapotembea kwenda shuleni, kwani kuna visa vingi vya wizi wa mifugo. Wasichana nao hulazimika kusitisha masomo yao kutokana na mimba za mapema.
Tuache tufanye maendeleo. Maendeleo mzuri sana ni kupeleka watoto shule, maana shule ndio ilitufanya sisi hata tutaweza pata president sisi hapa Nachola, hata tunaweza pata uongozi kubwa sana katika area hii ya Nachola.
Hatukuwa na shule karibu, tulikuwa tunahangaika sana transport kwenda hadi mashule zingine, haswa watu ambayo wana uwezo kama wazazi wetu wengine hawana uwezo wa kutupeleka shule ya mbali.
Tumepeana milioni 3,300,000 iko kwa akaunti ya shule ya komiti, na shule itaanza kujengwa. Nafikiri kwa wiki 3 ama 4 hiyo shule itakuwa up and running. Na tunasukuma pia mambo ya registration ya shule hiyo, ndio watoto wa darasa la kwanza ya secondary wakianza tuwe wawe wanasoma hapa katika sehemu hii.
Operesheni ya siku 100 inaendelezwa katika kaunti ya Embu ili kuwakamata wote ambao wanaendeleza biashara ya mihadarati katika kaunti hiyo. Haya yanajiri wakati maafisa wa polisi wanamzuilia jamaa mmoja katika kijiji cha Kathiruri kwa kupanda bangi shambani mwake. Naibu kamishna wa kaunti ya Embu Jeremiah Tumo amesema mshukiwa ni mhalifu ambaye anajulikana, kwani aliwahi hata kuhudumu kifungo gerezani na amekuwa akikwepa kukamatwa mara kadhaa. Tumo amesema kwamba wanaoendeleza biashara ya mihadarati wamekuwa wakiwauzia wanafunzi, jambo ambalo limeathiri elimu ya wengi.
Sasa songa mbele hivi patie Na community policing waliweza kuelewa hii mambo anaendesha, kwa sababu yeye hakuwa anaruhusu mtu kwa shamba lake. Na machief pamoja na community policing wakaweka mikakati. Leo hii siku yake ilifika, kwa sababu alionekana amekuja sokoni. Ndio maana sasa manaibu ya machief na community policing haraka haraka wakaingia kwa shamba lake na wakahakikisha kwamba kweli bangi imepandwa, na imepandwa kwa njia mbaya sana. Amepanda katika hiyo half acre, amepanda bangi kwa sehemu sehemu ili isiweze kuonekana. Wakaita askari wa Kiriari Police Post na kwa haraka waliweza kufika pale na wakaweza kung'oa ile mlimeona hapa hizo miche ambayo itatumika kama exhibit wakati tunapofikisha huyu mtu kotini kesho. Kwa hivyo ni kazi mzuri sana imefanywa kutoka sehemu ya Kathiruri Village, Kiriari sub location.
Na wakulima wa mahindi katika kaunti ya Kericho wamepokea ufadhili kutoka kwa shirika moja la kilimo ili waweze kununua mbegu na mbolea wakati wa msimu wa upanzi. Awali wakulima hao walihofia huenda wakashindwa kugharamia pembejeo kutokana na hali ngumu ya maisha ambayo inasababishwa na janga la korona. Takriban wakulima 60,000 wamenufaika kote nchini.
Mara nyingi huwa wakati umekuwa tayari kwa shamba unachelewa kwa sababu ya inputs ya kupanda. Lakini this time niliposhikana na Apollo nikaweza kupewa mbegu zangu na mbolea kwa time iliyofaa, na nikawa nazo kwa nyumba, ili wakati mvua ilipoanza nilikuwa na inputs zangu. Nikiongea hivi, mahindi imefika wiki 2 na nilipanda wakati uliofaa.
County government. We are formalizing our relationship that we have been supporting each other for the last 4 years since we started offering inputs financing to Kericho farmers. It has been an exciting journey. We have been able to work with around 10,000 customers so far, and we will continue working together with the county government to be able to reach to more customers. We want to have farmers farm profitably in their farms. We want to support farmers to be able to make more money.
Wafanyabiashara wadogo wadogo katika kaunti ya Kiambu wamefurahia kuondolewa kwa ushuru na serikali ya kaunti hiyo kama njia moja ya kuwapa afueni kutokana na ugumu wa maisha ambao unasababishwa na janga la korona. Kufuatia tangazo hilo, maafisa wa kaunti ambao hukusanya ushuru hawatachukua ushuru kutoka kwa wachuuzi, wauza mboga, wanaouza nafaka pamoja na wanaouza nguo za mitumba. Aidha, pia ushuru wa wanaouza mifugo umeondolewa pamoja na ushuru ambao hutozwa magari ya uchukuzi wa umma ikiwa ni pamoja na bodaboda na tuktuk.
Tulikuwa tunalipa ada ya kama shilingi 20 katika gunia kama hili moja. Katika Mwariro tunalipa shilingi 20 na hawa hizo ada zote ametuondolea. Sasa tunamshukuru sana kwa sababu hiyo pesa wakati huo Wanjiku wa kawaida ameondolewa hizo senti. Sasa hizo senti zinamsaidia sana.
Mbeleni tulikuwa tunakaa soko ambaye ilikuwa ya matope. Tulikuwa tukiingia hata watu wenye walikuwa nakuja kununua walikuwa wamehama, walikuwa naenda soko ingine. Lakini tangu tujengewe sasa, makastoma wamerudi, hii soko yetu imekuwa mzuri.
Sasa mambo na mvua, mambo na jua imeisha. Hapa biashara ni kila siku, kunyeshe, kukuwe na jua, biashara inaendelea. So tunafurahia sana na tunasema asante kwa hizo serikali zote mbili.
Na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC wamewahoji wawakilishi wadi 63 na maafisa 70 wa kaunti ya Bungoma ambao walihudumu katika bunge la kaunti hiyo kati ya mwaka 2015 hadi 2017 kwa madai kwamba palikuwepo na matumizi mabaya ya fedha. Inadaiwa kwamba walipokea kima cha shilingi milioni 3.2 fedha za kaunti kama kiinua mgongo wakati wa Krismasi, ilhali walikuwa wamepokea marupurupu yao ya Krismasi. Wanaharakati pamoja na wakazi wa kaunti ya Bungoma wanataka wahusika kuchukuliwa hatua na tume ya EACC walazimishe kurejesha fedha hizo.
Mara kwa mara sisi wanachama wa assembly tukikaa mikutano ama tukienda mikutano, kuna pesa ambayo sisi tulikuwa tukipewa kama per diem.
Na mtazamaji, Jaji Martha Koome wa mahakama ya rufaa ndiye chaguo la tume ya JSC kuchukua nafasi ya jaji mkuu, akiandikisha historia ya kuwa jaji mkuu wa kwanza.
Today, 27th April 2020, the Judicial Service Commission, JSC, has finalized the process of evaluation of the various candidates interviewed for the position of Chief Justice of the Republic of Kenya. The JSC has run an open, transparent, and competitive recruitment process that has witnessed the participation of the public and key stakeholders. After lengthy deliberations and careful consideration of the performance of the various candidates, the JSC has unanimously recommended the appointment of Honorable Lady Justice Koome Martha Karambu, Judge of the Court of Appeal, as the Chief Justice of the Republic of Kenya, and has submitted her name to His Excellency the President for appointment. The Commission wishes to thank all the candidates, Kenyans, and all stakeholders for their participation in the recruitment process. As regards the interviews for the position of the judge of the Court of the Supreme Court, the Commission has rescheduled the interviews to start on Monday, 3rd May 2021, and all the candidates will be notified immediately on the scheduled dates of the interviews. We thank the candidates, members of the public, and the press for their support. As chair, I also wish to thank members of the JSC, all the commissioners, the JSC Secretariat for their tireless effort and unity in the course of the whole process of seeking the next Chief Justice of the country. The Commission wishes to congratulate Honorable Lady Justice Martha Koome for becoming the first woman Chief Justice of the Republic of Kenya. That is the end of the statement. Thank you.
Excuse me, Madam Chair. Excuse me, Madam Chair. One question.
Is it possible, because there were 10 candidates for the position of Chief Justice, is it possible to give us the lineup, the ranking, who was first up to number 10?
No, our duty was to select the best candidate, and that is the name we have given you. Thank you very much.
Haya, mtazamaji, Jaji Martha Koome wa mahakama ya rufaa ndiye chaguo la tume ya JSC kuchukua nafasi ya jaji mkuu, akiandikisha historia ya kuwa jaji mkuu wa kwanza wa kike nchini tangu taifa kujinyakulia uhuru. Iwapo Rais Uhuru Kenyatta atakubali uteuzi wake na kisha kuwasilisha jina lake bungeni, Martha Koome basi atakuwa wa kwanza. Martha Koome alizaliwa katika kaunti ya Meru mwaka 1960. Ana tajriba ya miaka 33 katika wanasheria na alichaguliwa kuwa jaji wa mahakama ya rufaa mwaka 2012. Alihudumu kama jaji wa mahakama kuu kati ya mwaka 2003 hadi mwaka wa 2011. Mtazamaji, baada ya kupigwa msasa wiki mbili zilizopita na kuwa jaji watatu kufanyiwa hivyo, jaji wa mahakama ya rufaa Martha Koome ameteuliwa kuchukua nafasi ya jaji mkuu, na sasa tume ya JSC itawasilisha jina la Jaji Koome kwa Rais Uhuru Kenyatta kabla ya kutangazwa rasmi. Hebu tuangalie namna alivyopigwa msasa mbele ya kikao cha tume ya huduma za mahakama JSC.
Jaji Martha Koome si mgeni katika masuala ya umma. Alijiunga na mahakama mnamo mwaka 2003 baada ya rais mstaafu Mwai Kibaki kumteua katika mahakama kuu. Bado uchapakazi wake kudhihirika katika masuala ya kutetea haki za binadamu, haswa watoto na wanawake. Umoja wa Mataifa ulimtambua na kumtunuku tuzo ya mtu tajika mwaka 2020 katika nafasi ya pili.
I think Justice Martha Koome is a quite competent judge with a great passion in matters of human rights, family law. She has a great background in the High Court, and she's been doing a solid job at the Court of Appeal. I think she's someone to watch.
Martha Koome, long shot, but has earned her stripes in the gender activism field, a very vocal proponent of women's rights, gender issues.
Wakati usajili wake kuijaza nafasi ya naibu jaji mkuu mwaka 2016, Jaji Koome alikabiliwa na wakati mgumu kueleza jinsi weledi wake katika kutetea haki za binadamu utafaa na kuathiri vipi wadhifa aliyokuwa akitafuta.
The first requirement is a judge who is learned, who is disciplined, diligent, and can churn out good decisions together with their other colleagues in the Supreme Court, because the Supreme Court normally sits as a bench of 5, 6 or 7 judges.
So integrity should be the number one consideration Of that Chief Justice. Number two will be independence. How has this person conducted him or herself over the years? And is there fairness in his dealings?
Jaji Koome ana tajriba ya jumla ya miaka 33 katika masuala ya sheria. Koome mwenye umri wa miaka 61 kutoka kaunti ya Meru alijitosa katika ulingo wa sheria mwaka 1988 baada ya kufuzu na shahada ya kwanza ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi.
Personally would be quite disappointed if JSC decided to make the appointment on the basis of gender. We want the most competent person as Chief Justice, whether that person is male or female.
Na mtazamaji, tukiendelea kuangazia taarifa za atakaye Martha Koome ambaye tunatarajia atachukua nafasi ya jaji mkuu baada ya kupigwa msasa wiki mbili zilizopita, mtazamaji, na kuwa jaji wa tatu kufanyiwa hivyo. Jaji wa mahakama ya rufaa Martha Koome ameteuliwa kuchukua nafasi ya jaji mkuu. Sasa tume ya JSC itawasilisha jina lake kwa Rais Uhuru Kenyatta kabla ya kutangazwa rasmi.
Akijihami na ujuzi wa kisheria wa miaka 33, jaji wa mahakama ya rufaa Martha Koome alikuwa watatu kupigwa msasa na tume ya huduma kwa mahakama kwenye kinyang'anyiro cha kumrithi jaji mkuu David Maraga.
I'm proud to be associated with the 2010 Constitution. I was chairperson of FIDA, and in FIDA we spearheaded law reform that has led to a raft of reforms.
Ila Koome alijipata taabani kueleza ni vipi yeye na wenzake wawili walifanya kikao cha mahakama ya rufaa wakati wa likizo, siku moja tu kabla ya marudio ya uchaguzi wa urais mwaka 2017. Kikao ambacho kilibatilisha maamuzi ya awali ya Jaji George Odunga kuhusu uhalali wa wasimamizi wa uchaguzi huo waliokuwa wameteuliwa na tume ya uchaguzi nchini IEBC.
This was a determination of an election which is taking place the next day. Presidential election which is taking place the next day.
Okay, so you were called, you sat as a member of that bench.
So it was certified urgent. I was called, I came.
Did you, for example, ask, where is counsel for the other party?
We did ask, but we were told, and the council argued, the matter is very urgent.
There was nothing difficult about telling the registrar, can you call Mr. So-and-so who appeared to come and deal with the matter? There is no indication on the record.
On the record.
There is no indication in the decision. So you can understand a litigant who is horrified and who is accusing the court of doing its own things, isn't it?
Thanks. When the president of the court certified the matter and constituted the bench, said the matter be heard today because of the urgency, it is him I'm answerable to.
Maswali zaidi yaliyomkumba Koome yakiwa pia kuhusu mzozo wa usajili wa majaji 41 unaoendelea kwa sasa kati ya JSC na Rais Uhuru Kenyatta, licha ya jaji mstaafu David Maraga kumpigia simu rais mara kadhaa.
One of the court, in my view, that has lost its identity is the commercial court, which was meant to ensure that the process of resolution of dispute is efficient, effective, and within the shortest time possible. How will you address that problem?
There is mediation. And you know, commercial transactions really begin with an agreement. People who entered into an agreement can always sit down and resolve the problem arising out of the agreement.
Anayefuata kwenye mahojiano hayo ni jaji wa mahakama kuu Njage Marete. Muremi Mwangi, KTN News.
Na mtazamaji, taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba Jaji Martha Koome wa mahakama ya rufaa ndiye chaguo la tume ya JSC kuchukua nafasi ya jaji mkuu, akiandikisha historia ya kuwa jaji mkuu wa kwanza wa kike nchini tangu taifa kujinyakulia uhuru. Iwapo Rais Uhuru Kenyatta atakubali uteuzi huo na kisha kuwasilisha jina lake bungeni, Martha Koome basi atakuwa jaji mkuu wa kwanza wa kike nchini. Martha Koome alizaliwa katika kaunti ya Meru mwaka 1960 na tajriba ya miaka 33 katika wanasheria. Alichaguliwa kuwa jaji wa mahakama ya rufaa mwaka 2000 12 na alihudumu kama jaji wa mahakama kuu kati ya mwaka wa 2003 hadi mwaka wa 2011. Tunamtakia kila la heri ili aweze kuwa mwanamke wa kwanza kuwa jaji mkuu nchini. Basi mtazamaji, tunakomea hapo. Naona wanazilizala viwanjani wanajiandaa andaa kweli kuchukua nafasi hii, na basi nitaondoka niwapishe mwendo wa saa 12 utakuwa naye Zubeida Koome, na kisha nitarejea saa 1 na taarifa za KTN leo. Jina langu ni Mary Atwoli, endelea kutazama runinga ya KTN News.